Muda mzuri wa kumshauri mtu, hakikisha mahusiano yako mazuri kwa 95%. Lakini usije ukamshauri mtu wakati wewe mwenyewe hujui hata katika hao wanawake watano wa kwako ni yupi. Na watu wengi watakaomzungumzia Dudubaya ni wanaosikia. Umeelewa? Sijui vizuri. Wanaosikia. Wewe ulishawahi kuona kuna clip yoyote imetumwa Dudubaya anampiga mtu?
Ila kikinuka mwishie huko huko kimya kimya kama mlivyoanza. Yaani mimi ndo nawaomba sana. Nawaomba hawa watu nawajua wote wawili, huyu Mamba 24, yule Kilio 24. Kwa hiyo sasa yasije yakatokea kutokea mlivyoanza mabusu kusindikizana na mkiachana iwe hivi hivi kimya kimya pap, tusielewe chochote. Nikija kusikia na kusikia mnanijua. Clip yenu ya mwanzoni mlivyoanza ninayo.
Hicho anachokiwaza yeye ni 0.0.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, nilifanya mahojiano na Niva Super Mario na imani dadangu Wastara, umeona Niva anasema kwamba Wastara utakuja kulia, utakuja kujuta, sijui utafanya jambo gani, lakini Niva anasema kwamba utakuja kuwalilia wasanii wa Bongo Movie sijui na nini, kwa sababu umeyataka mwenyewe kwa Dudubaya. Dudubaya sio mtu sahihi kwako.
Okay. Nimwambie yeye na Bongo Movie wote katika maisha yangu hawajui hata nimetoka na wanaume wangapi. Cha kwanza, hawajui nimeachana na wanaume wangapi.
Hawajui, wanakosoa tu.
hawajui, Kwa hiyo hicho anachokiwaza yeye ni 0.0.
Zero bin zero.
Kwa sababu tulikutana wawili tukatongozana huko, yeye hakuhusika. Kwa hiyo tutaachana wawili kama tulivyotongozana, lakini hakuna anayeombea hilo. Mambo ya kuwa pamoja na kuachana ni vitu ambavyo kwenye maisha vipo. Mwanaume sio baba yako mzazi wala mama yako mzazi. Hisia ndo zinawaweka pamoja. Mmoja hisia zake zikichenji, kawaida kuachana. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Kwa upande wangu mimi sifikirii kuachana, yani niingie tu kwenye mahusiano alafu nawaza kuachana. Yani siliwazi hilo. Sawa, na ninapoachana na mtu siombagi ushauri, sijawahi kuomba ushauri, sijawahi kumtaarifu mtu na haitatokea. Kwa sababu kwenye mahusiano mimi naweza kusema waitu wale wasanii wote hakuna aliyekomaa kama mimi. Hakuna aliyekomaa katika mahusiano kama mimi. Na changamoto nilizopitia mimi kwenye mahusiano hakuna. Yaani huyo Dudubaya kuzungumza nini, kupiga na kulewa? Yaani hivyo vitu vidogo mjomba, nimekutana na changamoto kwenye mahusiano na niliweza kuzipita mpaka siku niliyochoka mwenyewe. Kwa hiyo yani mimi mtu akiongelea changamoto Dudubaya na hiki Dudubaya na kile, yani ni kama tu hapa anasomea taarifa habari au muhtasari wa habari, linaingia mkono wa kushoto na kutokea kulia. Kumtahadhari mtu sio vibaya, kuniambia nitalia sio vibaya. Ni kitu ninachoweza kuambia tu kwamba kwenye safari yangu ya mahusiano nimekutana na watu wabaya, yani yule konki haingii hata nusu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mgeni wa vituko vya wanaume. Na pia katika kitu ambacho sipendi sana kukielezea ni ninapogombana na mwenzangu, umeona eh? Labda yeye aanze, na mtu yeyote ambaye aliwahi kuona mahusiano yangu nimegombana na mtu nimeyasema, ujue yeye alianza kunizungumzia na mimi naongea kwa niaba yake kwa sababu alianza, lakini kifupi hawajui. Mimi toka nimeachana na Sadifa 2016 mpaka leo, yule mbunge ni miaka 10. Haya miaka 10 wamewahi kusikia nini kinahusu mapenzi? Wamewahi kuona nani nimewaonyesha kama mume wangu? Haya, nimewahi kuwaomba nini kuhusu kuachana kama nilikuwa naye na tumeachana?
Yaani kitu ambacho mimi nakiheshimu ni mahusiano, kwa sababu ni nusu ya maisha yangu.
Okay. Sasa Niva anasema kwamba wewe Wastara na Dudubaya mmekutana ni pipa na mfuniko.
Yaani hilo ndio litakuwa waseme. Yaani sisi ni pipa na mfuniko, sawa sawa, pipa na mfuniko wake. Hilo namsupport. Dudubaya pipa, mimi mfuniko. Maji lazima yawe salama tu. Kwa hiyo yeye ajue ile pipa na mfuniko linafunika vizuri sana. Yaani kilichowekwa kwenye pipa kiko salama kabisa.
Sawa. Lakini pia Niva anasema kwamba Wastara umejipiga kofi mwenyewe na Dudubaya amejipiga kofi mwenyewe. Na pia akasema kwamba wewe ni Kilio 24, Konki ni Mamba 24. Yaani mmekutana vilio.
Okay. Kwa hiyo unajua katika maisha yangu sijawahi kulia kwa ajili ya mapenzi kwenye mitandao.
Kwa hiyo wewe sio Kilio 24.
Mimi sio Kilio 24.
Niva kwa nini amekuita Kilio 24?
Ananiita kilio wakati anaona maumivu ya kuumwa anayaingiza kwenye mahusiano. Hili ndio kosa ambalo wanalo watu wengi na vijana wengi wa Tanzania. Sawa, wanashindwa kutofautisha maumivu ya mwili na maumivu ya moyo. Maumivu ya moyo nabaki nayo mwenyewe, siwezi kuambia jamii. Lakini maumivu yangu ya mwili ninawaambia watu, na kwa sababu tu nilikuwa nahitaji kusaidiwa. Sasa kama wao wanasema watatuachia mwenyewe, mimi walishaniachia ugonjwa. Sasa utaogopa kuachiwa mapenzi? Kama wasanii waliniachia ugonjwa nihangaike nao mwenyewe, sio wa kuniona, sio wa kujua nataka nini, wote wakaamini ni uongo, wengine wakubwa wazima wana akili, wengine wa mama kabisa, kitu ambacho mimi binafsi sikutarajia, wengine ninawaheshimu, wengine ni marafiki zangu. Leo msanii asimame ananizungumzia mimi mapenzi kwamba kwa nini uko naye, kwa nini uko naye, ukiwa naye utalia, ukilia usije kutufuata. Lini nani mwanaume asimame hapa, mwanaume mwenye wanaume wake kamili aseme mimi Wastara ushawahi kunifuata ukaniomba ushauri kuhusu mapenzi, ushawahi kunililia? Au mwanamke aje asimame mama kamili hapa au mdada aseme Wastara ushakuja kutulia kwenye mapenzi. Hilo swala la kulisikia wasahau. Kilio ambacho walichokiona ni kwa ajili ya maumivu ya kuumwa na nilikuwa nahitaji msaada. Lakini kutongozana hakuna gharama, ila kutibiwa kuna gharama.
Kutongozana
hakuna gharama. Mnatongozana tu, umenipenda, umenipenda, tumependana basi. Kwa hiyo nisingeweza kuwashirikisha wala sitapenda kuwashirikisha. Labda nitawashirikisha harusi. Kama sijaweza kufanya toka huko, hata sura za watu waliowahi kunioa hawazijui. Leo hii manake ningekuwa naweka mahusiano wangu wazi, ungejua wewe unajua baba watoto wangu. Hujui. Kwa nini? Ushaimsikia naongea? Kwa nini? Ni kwa sababu yale ni nusu ya maisha yangu, ni siri yangu.
Kwa hiyo Niva anaingilia mahusiano yako.
Of course inakuwa kama anaingilia, ananitabiria cha mbele, kitu ambacho binafsi mimi sijawahi kufanya. Mbona yeye alioa sijui nini huko na mwanamke akamkimbia, lakini hajawahi kusikia nimenyanyua mdomo nimemuongelea.
Kwani Niva alikimbiwa na mwanamke?
Sijui ilikuwaje, lakini alikuwa na mwanamke na ni mdada tu mzuri, ana pilika zake, yuko Uingereza huko. Lakini waliishia kati. Umeona, alitakiwa yeye kama angekuwa ni mtu mzuri kwa mahusiano, angeaendo yale mahusiano yake kwanza. Na alikuwa na mke, sijui alikuwa na nani. Yaani yeye kaingia kwenye mahusiano. Muda mzuri wa kumshauri mtu, hakikisha mahusiano yako mazuri kwa 95%. Lakini usije ukamshauri mtu wakati wewe mwenyewe hujui hata katika hao wanawake watano wa kwako ni yupi, unayempenda ni yupi. Huwezi kumshauri mtu kwa hivyo. Utamshauri tu kwa kile unachokiona na kukisikia. Na watu wengi watakaomzungumzia Dudubaya ni wanaosikia. Umeelewa sijui vizuri? Wanaosikia. Wewe ulishawahi kuona kuna clip yoyote imetumwa Dudubaya anampiga mtu? Umeona?
Kwamba anampiga mwanamke.
Anampiga mwanamke, umeshawahi kuona?
Mimi sijawahi kuona.
Sasa ni nini hiyo?
Au labda wanazungumzia ile clip ambayo Konki Master alishawahi kumpiga Mr Nice jukwani.
Umesema Mr Nice. Kupigana kwenye kazi kawaida. Hata mimi kuna siku utaniona na mkunguta msanii mwenzangu, wala usishangae. Kupigana kwenye kazi kawaida sana, wala hilo sio kosa. Ingelikuwa kama watu behind the scene tunatoa watu wanavyopigana, Basi leo hii mimi wangesema napiga watu kuliko Konki.
Anasema klipu zote anazo, ameziweka kama kumbukumbu na anasema kwamba ana uhakika Christmas ya mwaka huu mtakuwa wote, lakini Christmas ya mwakani hamtakuwa wote, mtakuwa mmeshaachana.
Kikubwa omba na wewe Christmas ya mwakani utakuwa umeoa au utakuwa umeongeza wanawake wale ulionao, kwa sababu hicho ndio cha muhimu sana. Mimi ukiniombea kuachana au balaa lolote, yani jua tu kunipata au kuto kunipata au ni maamuzi ya Mungu, yani sio ya kwako. Kwa hiyo vyovyote utakavyopanga kama mwanadamu, usisahau kuna Mungu. Yani sisi hata kukutana kwetu tukiwa wote wazinifu, tukiwa wote majambazi, yani kile kitendo cha kukutana sio amri yetu sisi, sio kabisa. Lazima tu ni Mungu mwenyewe alitupa pumzi ya kukutana, tukakutana na tukatongozana. Kwa hiyo hayo mengine yote sisi tunamwachia yeye, lakini hamna mtu ambaye mwenye amri katika hii dunia akasema fulani utaachana na mtu kesho, fulani utakufa kesho. Hakuna kitu unachokisema tu ni hivyo, unanipenda sana. Kitendo cha kuhifadhi video zangu, sijui unanipenda kiaina gani, unanipenda kama dada au unanipenda siku moja nije kuwa mke wako, hilo sijui. Lakini kunihifadhia video zangu na kukaa ukae kikao unasubiria matokeo, yani wewe ni una mapenzi na mimi sana yaliyopitiliza, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja anaweza kufanya hicho kitu. Kila mtu maisha yake yanakimbia resi. Sasa kitendo cha wewe kufanya hivyo, maana umeacha vitu vyote, umekaa unaniangalia mimi tu, lini tunaachana. Kwa hiyo sasa hizo unasubiri lini? Lini tunaachana? Basi sasa hiyo subiri lini tunaachana, hakikisha unaandaa mahali ya kuja kunioa. Maanake si ushalikusudia ili litokee na linatokea kwa maelezo yako. Andaa mahali, maana nikiachana na huyu mchawi wangu wa kwanza ni wewe. Yani wewe ndio mchawi wangu wa kwanza, ujijue tu.
Niva ndio mwanga wa kwanza.
Of course, kwa sababu mtu anaanza kutabiria mapema na anaongea tu, anajiamini na anakwambia anahifadhi clip zangu zote. Ina maana amejipanga sana na jambo langu. Ndio maana nikasema ananipenda, sijui ananipenda kivipi. Sawa, lakini likitokea nalo lisema yeye awe ameandaa mahari, kwa sababu nitaenda kwake, yeye ndo atakayenioa. Hey.
Kama ikitokea umemwacha Konki Master ama mmeacha,
Sio kama imetokea, yeye ndo kapanga kuanzia leo aanze kuweka hela ya mahari, kwamba nikiachana tu ajue sitaenda kwa mtu yoyote, ni kwake, kwa sababu yeye ndo atakuwa mchawi.
Ana mke na mtoto saizi.
Yai, kwa kama mke na mtoto kitu gani? Dini yenyewe imeturuhusu kuoana, kuoa wanawake wanne. Kwanza siwezi kuliwekea nafasi hilo kwa sababu mimi na mtu tuko kwenye mahusiano, lakini mtu akiwa anajisemea na confidence kwamba mwaka fulani wao watakuwa wameachana, kama hivyo Christmas hii watakuwa pamoja, Christmas ijayo wataachana. Ina maana yeye ana nini? Ni nani mpaka awe na nguvu ya kusema hivyo?
Si wataachana hawa.
Umeona sasa, mwenye nguvu huyo ni Mungu. Kama wewe unasema lazima mimi nikute mchawi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.